Na story nyingine kubwa zaidi kutoka E-News inamhusu Man Fongo. Before that ni kuchana kwamba Wakabet Betting Company kutoka Tanzania, ambayo sasa hivi ukibet wakati wowote unashinda hela wakati wowote. Pia unaweza kachezwa game saa 9 usiku, umetandika mkikako labda mechi tatu afu zote zimetusua, basi hela yako unatumiwa papo hapo, hakuna longolongo tena. That's Wakabet. Mpaka milioni 69 za Kitanzania zinashindaniwa nao. Jisajili faster sana, ingia kwenye Google pale, andika www.waka.bet, tengeneza mkeka wako, lakini pia ingia kwenye application Wakabet. Unaweza ukadownload kupitia simu yako ya mkononi ukawa nayo afu ukawa fresh tu, yani wakati wowote, every time. Kujisajili, utaandika jina lako, utaandika nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Baada ya hapo ni key code ambazo ni EATV. Don't forget ni EATV. Yo man, kama una bet bet tu afu bado hujakutana na Wakabet, oh, hujaanza kubeti bado wewe. Yo man. Man Fongo amekutana na Hermy B, anasema kwamba ni time ya muziki wa Singeli kwenda kimataifa kwa sababu Hermy B ni producer mkubwa kinoma Tanzania, na kweli tunafahamu kuhusiana na hilo, right? Yeah, amefanya kazi nyingi zaidi ambazo ni kubwa, zimefanya wasanii wengi wamepata fedha nyingi zaidi, but for now amekutana na Fongo Boy. So Fongo anasema kwamba hii ndo time ya wasanii wengine pia wa Singeli, sawa, kufanya kazi nzuri zaidi ili Singeli iweze kwenda kimataifa. Amen. Yeah. Hermy B, Man Fongo, Singeli International. Tusubiri tuone. Sasa amepiga story na E-News.
Twende international, na ili twende international kabisa na mziki wa biashara, sio lazima kwamba tuende tukaimbe na Wizkid, tukaimbe na kina Sweet wa Savage, kama nilivyokuambia kwamba tutafanya vitu vyenye vigezo ambavyo vina uwezo wa kuibeba ngoma ikaenda international zaidi. Ndo kama hivi mixing kapiga producer mkubwa mkongwe Hermy B, ambaye ni mtu wa production za mziki kitambo sana, ambaye alikuwa amewasupport wasanii wengi sana kwenda kupiga show za nje za zamani. Kwa hiyo mmojawapo kwa producer ambaye aloitengeneza hii ngoma, alopiga mixing, kwamba yeye mwenyewe ana nguvu kubwa ya kunifanya Man Fongo nikaenda international. Na jingine zaidi katika video. Video gharama nyingi sana zimegharamiwa, mwenyewe mnaona kwamba sasa hivi tumeamua TMT Africa kutengeneza mziki ili uwe biashara kama tulivyoongea.
Bwana unataka kuniambia Hermy B ameshiriki kukamilisha huu mzigo huu? Mbona kama unatutisha hivyo kina Jimmy Migomba, sio kina nani nini Migamba, sio nini na nini na watu wengine kama hao.
Siwezi kuwatisha, ila ndo nawafungua akili wajue kwamba kumbe kuna watu wakubwa ambao international wanaweza kaupeleka muziki bila kuangalia watu wengine, kwa sababu watu wanajua sasa hivi ili utoboe lazima ukamtafute msanii mkubwa wa Tanzania ili uende. Kumbe kuna watu wakubwa ambao wanazijua fiti na wanaojua mziki hapa hapa Tanzania, ambao ukishirikiana nao mziki unazidi kuwa mkubwa. Yeah.
Naomba nikiri kupitia EastAfricaTV E-News, kwa mara ya kwanza kwenye ngoma ya Singeli inaosikika vizuri, ili goma jipya la Man Fongo kali sana baba. Unamwambia nini Sholo Mwamba?
Ambia Sholo Mwamba akaimbe shamba. Mjini tumebaki wajanja.
Kwa nini akaimbe shamba?
Sholo Mwamba akaimbe shamba, mjini tumebaki wajanja. Ndio hivyo tu babu. Kwa sababu mjanja ndo anabakia mjini, ndo anatoa kitu kizuri, anatoa mazingira mazuri. Sasa hivi Sholo jambo hakuna tena babu. Januari imeingia hii, umesikia kazi, hujasikia kitu chochote. Kwa mimi nilikwambia pale juzi, nilikwambia kwamba kuna kazi tumeziweka banka. Kwa kama kazi zipo banka sasa hivi ndio muda sasa wa kuja. Yaani hapo nimewatisha kidogo, tunaona due ushaanza. Oh, chupa kali, Hermy B babu. Ukija kusikia huko babu ndo tushaenda international zaidi, si utapagawa babu.
Ungependa kuambia nini wasanii wa Kisingeli? Na muziki wa Kisingeli ni kati ya muziki ambao unatafunwa na sababu ndogo ndogo za production, video sio za quality, audio isiyokuwa na usikivu mzuri. Tumeona umekuwa mfano sasa, umepandisha viwango vya kazi zako za muziki. Unapenda kuambia nini wasanii wa Kisingeli?
Napenda niwaambie kitu kimoja tu, au kama kikiongezeka cha mbili na cha tatu inakuwa sawa. Lakini kimoja kitaingia kichwani na watapata akili kwamba mziki wetu ni biashara kwa sasa hivi. Na kwa upande mwingine watu wote washaanza kuangalia mziki wetu. Kwa hiyo tuendelee kupambania mziki wetu na usikubali kudanganywa tu. Usaingie unatoa hela yako, unaambia bwana tunashuti video, afu unakuja kushutiwa video ya kawaida sana, kamera ambayo hata kama nabeba mchupa wangu mwenyewe mvideo mchupa babu unaopeleka East Africa, naambia Man Fongo hapa kuna ukungu bado. Afu mimi nikifikiria nishatoa hela nyingi, afu mimi naambiwa director kanigea chupa eti ina ukungu. Sasa hapo si natafutiwa ugomvi nikagombane na director. Kwa hiyo tuwe na akili ya kuangalia kazi zetu tunavyozifanya, na tuwe tunatoa ngoma kwa wakati, na tujue kabisa huu muda wa kwenda sokoni na muda huu ni kwa ajili ya kuwasupport watu wengine, na muda huu kwa ajili ya hivyo tu.
Ngoma kwenye TV, EastAfricaTV, ngoma kwenye radio, East Africa Radio, ngoma kwenye YouTube, tunaipataje?
Kwenye YouTube una subscribe channel yangu Man Fongo. Katika Instagram unanikuta official Man Fongo 26_T.